Kweli kwa kweli aisee, hapa mjini watu wanajua tu kila mtu eti kwa sababu tu uko ofisini basi una hela nkinyama yani, na hela nkinyama yani. Wanafikiri hapa mjini zinachimbwa ama zinaokotwa eti. Na tena huyo. Aro. Mama Kilale. Lete habari hapo. Mama Kilale, sikiliza Mama Kilale. Mimi niko hapa mjini nafanya kazi ni kweli Mama Kilale, lakini mshahara bado haujatoka Mama Kilale. Sikiliza kwanza bwana. Huyo kijana huyo aliyesema hapo ataleta hela huyo. Huyo kijana tuliongea naye vizuri kabisa. Umenielewa Mama Kilale? Mimi nilimwambia kijana wangu sasa huyu binti yangu mimi nimemsomesha kwa gharama sana. Umesikia Mama Kilale eti? Mimi naona hapo naniongezea tu pressure Mama Kilale. Sawa, nimesomesha binti yangu kwa gharama sana yani. Akanieleza kwamba hiyo mimba huyo mtoto akijifungua mtoto wa kiume atanipatia shilingi elfu ilikuwa alisema milioni 10 Mama Kilale. Akasema akijifungua ni wa kike itakuwa ni milioni 5. Akasema kama itatokea mimba imeharibika atagharamia maziko, atanipa hela ya pole. Alisema atanipa hela ya pole 200,000. Sasa mimi nikaongea naye vizuri kabisa kwamba huyo mtoto akijifungua wa kiume alafu ikatokea mimba imeharibika, basi adipe hata advance alafu aweke mimba nyingine. Tukakubaliana. Sasa mimba si haijaharibika hiyo Mama Kilale. Sawa, huyo binti anaumwa tu, mimba haijaharibika. Kwa nini avuruge mpango wetu tuliopanga mimi na yeye Mama Kilale? Amekupa shilingi ngapi kwanza? Mama Kilale, unapokeaje shilingi 20,000 Mama Kilale? Ya panado. Panado ya maji, panado ya unga, panado ya vidonge au panado ya sembe. Mama Kilale, sikiliza Mama Kilale, wewe ndio ulikuwa unapeleka hela ya ada benki. Sikiliza Mama Kilale. Kama hiyo mimba ina dalili ya kuharibika, mpigie simu hiyo kijana haraka aje aweke nyingine tena. Inatakiwa huyo binti yetu azae na huyo kijana hapo tupate hata milioni 10 hizo akijifungua wa kiume. Mwambie ajitahidi huyo kijana na yeye ajitahidi kula miogo miogo hapo, aweke mapacha wa kiume hapo. Nipate milioni 20 Mama Kilale. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Hicho ndio nakupendea mke wangu basi hapo. Mwa. Una akili Mama Kilale kama mchwa yani. Kazana basi mke wangu. Takutumia shilingi 500 basi ya mazungumzo baadaye. Si ya muda wa maongezi Mama Kilale. Basi sawa bwana, msalimie huyo Kilale. Alafu mwambie mtoto na aache masiara, kaze kaze hiyo mimba bwana isitoke. Biashara bwana itakina vurugika kiwepesi namna hii bwana. Mjini mipango wewe. Kuzaa raha na wewe zawa kwako. Unasema mimi sina akili na wewe zawa kwako. Tuone kama una akili wakutilie mimba mtoto wako. Ndio utakapojua utamu wa kulea na kusomesha. Naitwa Masawe Msumbufu. Usiniulize maswali magumu wakati unajua shule hujanipeleka.